Naam, uko na afya njema mtazamaji wa Manyuz TV. Karibu tena tuungane katika chaneli yako hii ambayo inakupitisha katika dondoo mbalimbali zikiwemo za michezo barani Afrika na duniani kote, ambapo siku ya leo tupo nchini Tanzania. Tunatua moja kwa moja kwenye klabu mojawapo kubwa ya mpira wa miguu inayotambulika kama Simba Sports Club, ambayo mpaka sasa inaendelea kujivunia kula saini ya mchezaji wao anayechezea nafasi ya kiungo wa kati Clatous Chama. Ni baada ya mchezaji huyo Chama kutajwa kama mshindi katika kinyang'anyiro cha kumsaka mchezaji bora wa wiki kwenye michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, ikiwa ni wiki ya nne katika hatua ya makundi. Kiungo huyo wa timu ya Simba Sports Club Chama JR ameweza kupenya katikati ya wachezaji wenzake watatu waliokuwa wakiwania pamoja ushindi huo. Kwenye listi hiyo ya kupigiwa kura, mchezaji wa kwanza ni Ahmed Zizo akitokea timu ya Zamalek FC aliondoka na asilimia 6 ya kura. Wa pili ni Clatous Chama akitokea timu ya Simba Sports Club aliyebeba asilimia 69 ya kura. Watatu ni Peter Shalulile akitokea timu ya Mamelodi Sundowns aliondoka na asilimia 15 ya kura, na wanne ni Walid Sabah akitokea timu ya Raja Casablanca aliondoka na asilimia 11, ambapo Chama aliibuka mshindi kwa kuongoza kwa asilimia 69 ya kura zote zilizopigwa. Clatous Chama amekuwa ni mchezaji ambaye anaendelea kuiletea mafanikio klabu ya Simba Sports tangu aliposajiliwa mwaka 2018. Amekuwa ni chachu ya kuwezesha timu hiyo ya Simba kuingia kwenye michuano hii mikubwa ya mpira wa miguu barani Afrika CAF Champions League. Wakati timu ya Simba Sports Club inaendelea kucelebrate ushindi huo aliopata mchezaji Chama JR kutajwa kama mchezaji bora wa wiki kwenye michuano ya CAF Champions League, kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo huo pia wanajiandaa na kibarua chao kizito cha mchezo wa kukata na shoka utakaopigwa weekend hii dhidi ya timu ya Horoya FC katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao endapo Simba itafanikiwa kuondoka na ushindi wa alama 3 siku hiyo, basi moja kwa moja watajihakikishia kutinga katika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League. Na timu hiyo imeendelea kuhamasisha wachezaji kwa kuleta kauli mbiu isemayo "tunataka robo fainali". E bwana, ni story hiyo ya michezo ambayo nilikuletea kwa siku ya leo ikitokea hapa Manyuz TV, ambayo umeendelea kuburudika kuipata ikiwa katika ukamilifu wake, ikitokea hapa na kukufikia wewe uko uliko. Usiache tu kusubscribe kuendelea kupata stories nyingi kama hizi. Nikuage tu kwa sasa, see you next time.